Turudi tu kwenye ile historia yangu ya kusoma. Mimi wakati naenda Kisauni kusoma, tulipata ofa na shekhe mmoja wa Mombasa, Allah muhifadhi, anaitwa Abu Hamza, nafikiri maarufu sana. Shekhe Abu Hamza ni katika mashekhe madai maarufu East Africa.
Naam.
Na alikuwa anakuja Muheza kwetu sisi kuja kutufanyia ziara. Sasa siku moja, na yeye ni rafiki yake shekhe wetu Sheikh Salim Barahian, na wamesoma pamoja Riyadh kule Saudia. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki, hata baadhi ya mambo ya kidawa walikuwa wakishirikiana na mpaka sasa wanashirikiana. Kwa hiyo alikuja kipindi cha mwaka 2000 kaja kutufanyia ziara ya kidawa, kisha akatoa ofa kwamba nataka vijana wawili waende wakasome, nitawafanyia mipango wakasome. Kwa katika hao vijana wawili mimi nikawa ni mmojawapo. Nikaenda Mombasa nikapokelewa na akatupa barua kwamba vijana muwapokee. Lakini sasa katika mapokezi kulikuwa na vitu vinatakikana. Pasipoti ilikuwa ninayo, lakini ilikuwa permit sina kipindi kile na ada sina. Sasa ikatangazwa pale kwamba kesho mtu ambaye hana permit arudi kwao. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tukaamua turudi, tumeshashindwa tuseme na masomo, hatuna vile vigezo, kwa sababu permit inatakiwa pesa nyingi, sio hela ndogo, na sisi hatuna uwezo.
sababu hamna
Hizo kanzu na vitu vingine tumechangiwa na msikiti. Kwa hiyo tukatoka pale tukaaga bana, sisi tuarudi zetu nyumbani. Sasa wakati tunarudi tunafika Horohoro kutoka Mombasa, boda ya ni Horohoro. Tukakutana na Mwarabu mmoja tukamwomba lift. Nyinyi mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Tanga. Haya, katubeba. Sasa kufika njiani akaanza mazungumzo, bwana nyinyi ni watu gani? Kaambia sio ni wanafunzi. Mnaenda wapi? Kaambia tunaenda Tanga. Na huko ulikuwa mnafanyaje? Kaambia sisi tumeenda kusoma tumeshindwa. Mumeshindwa na nini? Ada na permit. Kweli eh. Haya, hebu niambieni, nikiwapa hiyo pesa mtarudi kusoma? Kaambia sisi tunageuza hapa hapa. Akapaki gari pembeni, alikuwa na haisi hivi. Tuko kijiji kimoja na kikumbuka ile kijiji nikikipita sikisahau mpaka leo, kinaitwa Petukiza.
No.
Kinaitwa Petukiza.
kama movie fulani.
Akasimamisha gari alafu akatuambia toeni document kama nyinyi ni wanafunzi. Tukampa document, akasema basi mimi nawapa pesa. Akatoa mfukoni dola 200 kipindi hicho mwaka 2000. Mimi dola 100 na mwenzangu dola 100, alafu akatupa na namba za simu, mkikwama chochote kwenye kusoma nipigieni simu. Basi tuligeuza pale pale tukaenda zetu Mombasa, na ikawa ni sababu tukasoma mpaka tuka.